Eid Mubarak imekaribia sana na tayari watu mbalimbali maarufu wakijiandaa kwa ajili ya Eid, na hina ndio hii hapa ya Fahyvanny kwenda kwa Rayvanny. Basi karibu sana kwenye channel yako pendwa. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Okay, Rayvanny ndiye wa kwanza ambaye tunaanza naye hapa, na yeye tayari akikuonyesha ina yake imeenda moja kwa moja kwa ajili ya Rayvanny kwa sababu yeye ndiye wa ubavu wake. Mambo hayo ya Fahyma, mtoto wa Kitanga huyu, anakuonyesha jinsi gani ambavyo Eid inatakiwa isherekewe. Tayari ameshaweka nywele amazing, nywele expensive kichwani, na hina ndiyo tayari tunausubiri tu mtoko wake wa Eid. Amejipanga vipi kwenye Eid ya 2026? Huyo ni Fahyma wa Rayvanny jamani. Na baada ya kumtazama yeye ambaye ni mwanamke mwenye mapose, naomba sasa hivi twende kwa mtu mwingine. Twende tukamtazame mwanamke mwingine ambaye na yeye pia amejiandaa maalum kabisa kwa ajili ya mambo ya Eid. Rayvanny ndio yuko mkononi hapo akiendelea kutawala kwenye moyo na mwili wa Fahyma. Anyway, sasa hivi tupo kwenye star mwingine. Huyu hapa ni Mary Kailanga. Huyu ni content creator akikuonyesha abaya yake safi kabisa, lakini zaidi akikuonyesha hina yake kwa ajili ya Eid. Mambo mazuri hayo jamani. Haya, sasa hivi twende kwa dada wa taifa, TZ Sweetheart mwenyewe huyu. Huyu ni Hamisa Mobetto, na yeye tayari alikuwa kwisha kupaka hina yake kwa ajili ya Eid, mambo ya suna yeye tayari amesha yakamilisha. Na mwanamke mwingine na ngai kabisa ambaye na yeye Eid hii hapa akisherekea akiwa na hina marriage kabisa, hina ya ndoa lakini na pia na hina ya Eid. Huyu ni Gigy Money, mwanamke ambaye ametoka kwenye Ukristo ameenda kwenye Uislamu akipata mume wake kipenzi kabisa. So hivi ndivyo ilivyokuwa maandalizi na moment ambazo huyu hapa mchoraji maarufu Rama akimchora Gigy Money. Raha au sio raha? Hina pambe sana jamani, alipendeza sana mashallah Gigy. Haya, na mwanamke mwingine ambaye na yeye anapenda urembo sana sana sana. Huyu ni mtoto wa 2000, mwenyewe ndo anajiita hivyo, mtoto wa 2000 huyu.
Mmemwona Cherina mtoto wa 2000 alivyobaluza. Haya, itaneni hapo kwa ina chap chap muweze kupendezesha mikono yenu. Jamani, Idi hiyo mlangoni. Ai, mama ni kubaluza baluza baluza. We Cherina, we mmemwona?
Natumaini umesikia maneno yake.
Ai.
Okay, sasa hivi sasa tunaenda kwa mfanyabiashara Nifa, na yeye pia tayari Eid kwenye upande wa Ina ameshaiona, ameshachora hina yake safi kabisa na anaturingishia jinsi ambavyo amependeza. Moment tofauti zikimuonyesha jinsi ambavyo anaringa na hina yake ya Eid jamani. Mambo hayo mazuri, watu wakiwa wamependeza. Na vipasel vya Eid vikiwa vinaendelea na watu wanaendelea kuchora hina na kupendeza. Huyu ni Juju, mke wa Don Fumbwe, na yeye akionyesha tayari ameshapendeza. Na sasa hivi tuko na mwanadada mwingine, mwanadada ambaye anapendeza sana akichora hina, lakini anapendeza na mavazi ya star.
Hakikisha kama umepata abaya yako, usikubali kuvaa bila ya kuchora hina.
Anawasisitizia jamani, mambo ya Eid, mambo ya abaya yanaenda na hina nzuri kabisa, marish kabisa. Ukichora hina yako safi kabisa, ukivaa abaya lako umependeza, basi mambo yanakuwa mazuri. Na hivi ndivyo ambavyo watu mbalimbali wamejiandaa kuendelea kupendeza kwenye mitoko yao ya Eid. Natumaini umeona na kufurahi, na subiri video ambayo itakuja ni kuonyeshe jinsi ambavyo mastaa wako walivyopendeza wakiwa na mitoko yao ya Eid. Asante sana na endelea kusikiliza na kutazama Foevah Dee.